Mtazamaji, tumekwisha kuwasili hapa Lusaka, Zambia, na tunaendelea kuzikata kilomita kuelekea kwa Madiba kule South Africa kwa ajili ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans. Kilichonishangaza ni kuona hili bango la 5-1 mchezo wa Novemba 5, 2023. Jimmy.
Naam. Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Njoo hapa mwenyekiti. Njoo hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu tumekwisha wasili hapa Lusaka, Zambia, eneo la Intercity. Hapa Zambia sisi tunapofika eneo hili mara nyingi sana tunakuwa nyumbani. Ni eneo ambalo limetekwa na Watanzania wanaoishi hapa ambao wana mapenzi ya dhati na klabu ya Yanga. Kwa hiyo ndio maana unaona hata hili bango la Tabulele la chuma 5 waliweza kuliweka, na hapa ndipo ofisi ya tawi ambalo la Yanga kwa upande wa Zambia litakapowekwa, na ndio maana wameanza kwanza na ili bango letu, alafu baadaye unakuja mchakato wa tawi.
Na bango hili
Na huyu hapo unayemuona ni Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi hapa na ni mwenyeji wetu. Ile kadi yako iko wapi?
Na yeye ni shabiki wa Yanga, ni mwanachama.
Sio tu shabiki, ni mwanachama wa Yanga na kadi yake hii hapa nimekuja kumpatia yeye, ndo anaanzisha tawi la hapa la wanayanga Zambia. Kwa hiyo tutawapa hapa wanachama wote wa hapa kadi zao. Kwa huyu ndio mwenyekiti na ndio mwenyeji wetu hapa, na mtaona tutakaporudi shughuli atakayoifanya hapa, kutakuwa na sherehe moja ya kufa mtu tutakaporejea. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mabango haya yako sehemu nyingi. Tumeliona hapa Zambia, lakini kuna tawi lingine liko Zimbabwe, tutakuta tena mabango, na Afrika Kusini pia wana bango kama hili ambalo waliliandaa. Lengo ni nini? Ni kuendelea kutunza kumbukumbu ya hiki ambacho kilichofanyika, kitu ambacho wanayanga walikuwa na kiu nacho kwa muda mrefu sana.
Lakini mimi nataka nijue kwa mwenyekiti hapa, tawi ni jipya, lakini kwa nini bango la goli 5? Kuna mambo mengi sana mazuri, kuna picha nyingi za Yanga, lakini mwenyekiti, kwa nini goli 5? Tuanze kwanza na jina lako.
Mimi naitwa Ibrahim Sengiyumva, ni mwenyeji wa hapa, nina miaka 10 hapa nchini Lusaka.
Ndiyo.
Ila nchi yangu natokea nchini Burundi. Ili bango kulitia ili bango kwa juu kila mtu mwenyewe atakuwa anakuja hapa, iwe ni mwana Simba iwe ni nani, ashtuke kwanza aone kwanza ili bango. Tulilitia hapa ili kuwashtua, tuwaoneshe dunia nzima, popote utakapokwenda utakuta wananchi wapo. Ndio kikubwa tuliweka ili bango.
Nimepita pita hapa kwa wananchi wengi nauliza kuhusiana na wachezaji ambao wanacheza Tanzania. Wengi wanaonekana wanamfahamu zaidi Kennedy Musonda kuliko Chama.
Unaona kutokana na hapa kwa hii nchi, mchezaji aliyotoka hapa akienda kwingine nchi akifanya tu vizuri, wala timu yenyewe ipo, kama mfano Kennedy iko kwenye timu ya Yanga, ya Yanga ndio inafanya vizuri, wanakuwa na mapenzi. Kwa jua hapa wanakwenda na mapenzi ya mtu kwenye anavyofanya huko kwenye timu yake.
Chama pia amefanya vizuri na yeye akiwa na Simba
Unaona kama Chama sio mchezaji mbaya, Chama ni mchezaji mzuri, ila kutokana na hapa wanakwenda na mchezaji mwenye klabu yake kwenye anapocheza jinsi anavyocheza.
kwa muda huo. Asante sana mwenyekiti.
Asante.
Natarajia tunaweza sema tena mapokezi mengine makubwa tukirejea tena.
Insha Allah Jumapili Mungu akiwajalia kufika hapa, tutakuwa tunawasiliana na Jimmy Kindoki, chochote kitakachopatikana mtakipata. Nawaza ni zaidi, sio mara ya kwanza wanapita hapa, waliona mechi waliotoka wakati kipindi wanatoka na Marumo, walipita hapa wameona tulichowafanyizia. Na chene Mwenyezi Mungu atakachotuwezesha hiyo Jumapili watakikuta.
Ndio.